Jina langu naitwa Ahadi Anthony Bugali, nasoma taasisi ya HGL kidato cha sita. Kwanza kabisa ninao furaha kubwa sana na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi na kibali ambacho amenipa mpaka leo kutimia kufanya mahafali. Zaidi kabisa binafsi na wana form 6 wenzangu tumejiandaa vizuri kabisa katika kufanya vizuri mitihani yetu. Kwanza tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mama Samia kwa juhudi yake inayozidi kufanya. Imetujengea madarasa 10, imetuletea fedha kujenga madarasa 17 na matundu ya vyoo matundu 25. Haijaishia hapo, mpaka sasa hivi kuna miradi iliyokamilika. Wadada zetu wamejengewa matundu 6 ya vyoo ambayo ni modern kabisa, ni mazuri na tusaidia sisi kusoma vizuri. Sio hivyo tu, wametuletea thamani ya viti na meza kwa ajili ya sisi kujisomea vizuri. Tunaishukuru sana serikali bila kumwacha mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama kwa kazi nzuri anazidi kuifanya. Pasipo yeye tusingeweza kupata umeme wa uhakika katika shule ya sekondari Maposeni, na hatuna zawadi nyingine ya kumpatia. Sisi wanajumuiya, wanafunzi wa shule ya sekondari Maposeni, zawadi yetu kubwa na pendwa tunategemea katika matokeo yetu ya mwisho ya mwezi wa saba, tunategemea kupata division 1, kuisha division 1 tu. Basi tukianguka itakuwa division 2, lakini mategemeo yetu ni kupata division 1 peke yake.
Kwa jina naitwa Anita Aniseti Ngaiza, mwanafunzi wa Maposeni Sekondari kidato cha sita taasisi ya HG. Napenda sana kumshukuru mama yetu Jenista kwa kutengenezea miundombinu mizuri katika shule yetu hii. Miundombinu hiyo ni kama mabweni, vitabu na madarasa aliyotutolea. Pia tunamwahidi kwamba hatutomwangusha kwa matokeo yetu ya mwisho, wote tutapata division 1 na mwisho tu, na tunaahidi kwamba ufaulu utazidi kuwa mkubwa na tutaendelea kuhamasisha na wenzetu wadogo zetu waendelee kufanya vizuri katika masomo yao na waendelee kuishi katika nidhamu iliyo sahihi.